Naam, ni wakati mwingine, wakati mzuri, wakati ambao tunakutana wanamichezo asubuhi ikiwa ni tulivu sana na ni masaa matatu, safari ndefu ya kuitafuta saa 6 za mchana, lakini tunakutana hapa viwanjani kuhabarishana taarifa za michezo ambazo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Kadiri muda unavyozidi kwenda, mwezi Julai ukiwa unaondoka, lakini mambo mazuri yakiwa yanaendelea kusogea, lakini kumbuka tu hata mwezi Agosti naye kuna mambo mazuri ambayo yanakwenda. Makubwa leo ambayo tunayo ni kuhusiana tu na ile vikosi vya ligi kuu, baadhi ya timu za ligi kuu kujiweka sawa, kufanya maboresho katika maeneo ya technical bench. Tumeona baadhi ya walimu wakipewa mkono wa kwaheri tayari kabisa kujiwinda na ligi kuu ya 25 26. Kuna timu hazitaki masahara, ile danger zone ya msimu huu, mambo ya playoff watu hawazitaki. Ni timu gani hiyo? Kaa nasi ili uweze kuzifahamu. Ulama Eid Salum niko hapa, Rashid Hamis pamoja na Abissay katika kukupitisha yale yote kwa elimu yake na mapana yake. Wachambuzi ambao wako hapa, Kachero yuko hapa, Abissay nitamchokoza kidogo baadaye. Mambo vipi mzee? Uko vizuri. Rashid, nitamchokoza Abissay.
Naam, naam.
Mambo yanaenda vizuri lakini.
Alhamdulillah, kumekucha. Kumchokoza Abissay si ndio, hii si ndio nyakati zake. Unajua Abissay, unajua Abissay nyakati hizi kama baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba.
Akimchokoza anasema
Unajua hii ndio miezi yao. Unaweza ukajikuta unamka asubuhi tunamsalimia baba mwenye nyumba, habari za asubuhi, anafanya hivi.
sauti haitoki.
Yaani ukiona hivyo mzigo ba.
Lakini mzigo kama tayari sauti inatoka.
Baba unaendelea, umeamka salama vizuri na nini na nini.
Tena anakuwa yeye, anakuita yeye ndo baba.
Sasa kuna una kipindi.
Uzoefu.
Hata kuna nani moja alikwambia hiyo jamaa.
Sasa hiyo ni nzuri, unapata na ile unasema unapata na ile hekima na busara vinapatikana.
Sasa kwa story hiyo jamaa. Tuko tunakaa kuna geto moja hivi tuko tunakaa Mwananyamala. Unaona bwana. Sasa si mambo yenyewe kacholile kachola. Kwa unakuta mnarudi zenu saa 5 pale usiku, unakuta mama mwenye nyumba kama kalala hivi. Sasa mama mwenye nyumba alikuwa analala karibu na bomba. Sasa najua bomba la maji.
Bomba la maji
Unajua masela wakiingia lazima waje kuoga.
asubuhi.
Sasa mnazuia ile siku ya kwanza mnakula kabunyau mwende kuoga, siku ya pili wazee sio kweli. Kwa mnakuwa mnamvizia. Kwa mnakuwa mnamnyatia ile kalale, mnamnyatia, mnamnyatia, mnamtambuka ile. Mkimtambuka ile unanyanyua tu mguu wa pili, unasikia habari yako baba.
Hapo unafanyaje sasa hapo?
Unatamani kumkanyaga.
Rashid akitoa ile unasema ukikutana asubuhi furaha, na akitoa experience yake kuhusiana na mambo ni mengi katika mitaa yenye mambo ya kijamii haya. Lakini yote kwa yote ni kujiweka sawa tu kuelekea katika safari ya masaa matatu ya viwanjani. Abissay leo umekuwa mpole sana, si kawaida yako.
Abissay anatafakari. Anatafakari kuhusu Fei. Yaani kwa nini Yanga Afrika wapewe shilingi ngapi? Bilioni 1 umesema? Yaani kwa nini apewe bilioni 1? Na kwa nini Abissay?
B au mi? B.
Simba wanasema Simba dola laki ngapi? Dola 200,000. Simba anamtaka Fei. Lakini sasa kwa mujibu wa story alizokuwa nazo anasema kwa nini yaani Fei ili aende Simba inabidi Yanga wapate bilioni 1 ndo ukimya huu na minuno hii.
Ndo ukimya na minu.
Sasa chambua.
Utamchokoza baadaye Abissay. Yaani ukimya na hiyo minuno ndio iko namna hiyo.
Chambua imetokana na nini?
Lakini ni kwa ameanza kucheka.
Si unamuona mwenyewe kaanza kucheka.
Ameanza kucheka.
Tumemgusa alipokuwa anapataka, au sio?
Na matukio makubwa ni kuambia ndani ya Azam Sports, Julai 30 ni Yokohama dhidi ya Liverpool. Mechi kali kabisa hiyo, lakini Julai 31 Nigeria wao wanakwenda kucheza na Zanzibar Heroes. Agasti 2 uzinduzi wa michuano ile ya CHAN Tanzania na Burkina Faso. Agasti 15 michuano ya La Liga ligi kuu ya Hispania, lakini Agasti 22 Bundesliga ligi kuu ya pale nchini Ujerumani, na Agasti 23 Serie A ligi kuu ya pale nchini Italy. Mwezi wa 8 nilikwambia mwezi wa 8 ni mwezi ambao heka heka zinaanza zile za muda wa season nyingine kuitafuta. Mambo yanakuwa ni mengi kweli kweli, lakini taarifa tunakwenda kuanza ni kuhusiana na soka letu. Winga Mkongomani Maxi Mpia Nzengeli ameongezewa mkataba Wa miaka miwili kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga hadi 2027. Maxi alijiunga Yanga mwaka 2023 na kuonyesha kiwango bora katika misimu miwili ambapo ameshinda mataji yote ya ndani na kufika robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika mara moja. Inaelezwa kuwa uwezo wake mkubwa, ustahimilivu, ufundi ndio ambavyo vimeishawishi ama vimewashawishi mabosi wa wananchi Yanga kumpa kandarasi mpya Maxi Mpia Nzengeli. Nikwambie tu zile data zake kwa msimu wa ligi kuu ya NBC 24-25 akiwa na Yanga, michezo 26, magoli 6 ambayo amefunga na asisti 10 ambazo ametoa, lakini kwa 2023-24 mechi 29 ambazo amecheza, magoli 11 na asisti ambazo ametoa ni 2, zikipungua asisti 8 toka ule msimu wa 24-25. Hapana shaka aina yote, na Maxi Nzengeli amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakichangia chachu ya ushindi na mafanikio ndani ya klabu ya Yanga, na hizi ndio takwimu katika misimu miwili, na hivyo tena kuendelea kusalia ndani ya Yanga mpaka 2027. Uongozi ulikuwa sahihi Abissay, kwa hiki ambacho amekionyesha ndani ya Yanga misimu miwili Maxi Nzengeli.
Bila shaka, bila shaka. Miongoni mwa wachezaji wazuri sana klabu ya Yanga ambao wako nao. Maxi Nzengeli pia anaweza kucheza kiungo nyuma striker number 10. Tunasema kiungo mshambuliaji. Max anatoa faida ya kucheza winga wa kulia, anatoa faida ya kucheza kushoto, anatoa faida ya kuja kucheza kama 8. Anacheza nafasi 4 uwanjani. Kwa hiyo hii ni faida mojawapo ambayo anayo. Na anaweza kuoperate kwenye hizo nafasi hata kama amepangwa kwenye nafasi moja, lakini ni mzuri kwenda kuzunguka uwanja kwa eneo kubwa sana. Anawasaidia sana Yanga kwenye eneo hilo. Lakini pia ni mzuri timu ikiwa haina mpira, huwa na juhudi kubwa sana ya kurudisha, kwa maana ya kukaba. Anafanya tackling, ana push, ana win duels, mipira ya kuwania, ana keep possession, ni mzuri.
Ndio.
Lakini kwenye kushambulia ni driver mzuri, ana dribbling ambayo anaweza kutoka eneo moja kwenda lingine kwenye maeneo membamba kwa sababu ya turning yake na footwork. Lakini pia ana pass kwenye nafasi. Ndio maana umeona msimu wa kwanza wakati anajitafuta alitoa assist 2, lakini msimu huu ametoa 10, miongoni mwa wachezaji tatu bora wenye assist nyingi nyuma ya Faisal Salum Abdallah mwenye 13.
Kapunguza idadi ya magoli, kaongeza idadi ya assist.
Yes, magoli 6. Msimu wa kwanza kahusika mabao 13, msimu wa pili mabao 16. Kwa hiyo grafu yake imepanda. Na huu msimu kuna muda alikuwa nje kwa sababu ya kuumia. Na alivyorudi still akachukua nafasi ambayo mwanzoni ililazimika Mzize aende kucheza wide kwa sababu yeye hakuwepo.
Okay.
Lakini amerudi, amemlazimisha coach kuwepo kwenye timu na amerudi kwenye timu. Kwa hiyo kwenye uchezaji wa Miguel Gamondi, huyu ndio mchezaji ambaye alikuwa anatoa balance kubwa kwa sababu Mudathir Yahya Abbas pamoja na Khalid Aucho walikuwa wanacheza pivot pale wawili. Kwa hiyo Mudathir akiwa anaenda mbele, mambo ambayo Mudathir hawezi kufanya, kudribble, kupiga pasi haraka, kucheza kwenye maeneo membamba. Max kwa nafasi yoyote ambayo amepangwa kwenye mechi hiyo, yeye huwa anajivunja, anakuja kucheza hapa katikati, anaongezeka. Anafanya wanakuwa watatu. Kwa hiyo pale anachukua mipira kwa walinzi, ana drive yeye, anawapigia pasi wenzake, anafanya hivyo mara nyingi sana. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Yanga kumuongezea contract alistahili kwa miaka miwili, amestahili.
Kwa miaka miwili amestahili. Kile ambacho amekifanya Rashid, anasema viongozi wameshawishika. Nidhamu, kiwango. Kuna wachezaji wengine wanakuwa na ubora wa namna hii afu wanakosa kitu kimoja, nidhamu. Lakini huyu vyote anavyo.
Ni muumini mzuri wa dini anayoamini.
Max.
Na yes, so imani yake kwenye dini yake pengine ndio inamfanya kuwa ni kijana mzuri, msikivu na ni mwenye nidhamu. Lakini hayo yote hayawezi kutimia kwenye football kama huwezi kutekeleza majukumu. Wangekuwa wanatafuta mtu mwenye nidhamu, nafikiri wangekuwa wanatafuta waumini wale misikitini au kanisani.
Afu
Lakini so far kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa talanta na namna ya kuishi vizuri kwenye hiyo talanta, ni lazima uwe na full package ile determination.
unaweza ukawa na nidhamu alafu no ball, huwezi ukaishi kwenye mpira.
No. Huwezi kuishi kwenye mpira alafu iko vizuri kwa watakusajili tu.
Lakini unaweza ukawa usiwe na nidhamu alafu ball iko vizuri, watakusajili watu huko wananungunika, lakini watakusajili.
Mifano yake iko mingi mbona? Mifano yake iko mingi.
Kama nani?
Mifano yake
Nani?
Kidedea unatafuta maneno Kidedea asubuhi.
Kwani umewatafuta wachezaji wenye, tumewazungumzia wachezaji wenye nidhamu, lakini miguuni hamna
Wapo wachezaji wengi tu miguu ni safi lakini nidhamu yao sifuri. Alafu kuna wachezaji ambao nidhamu nzuri kabisa lakini no ball.
nidhamu nzuri kabisa, lakini ball na no ball,
Wapo wao pia. So kwa Max pia Nzengeli, najua unataka list, nitakupa list ya wachezaji watano watano.
ambao wana nidhamu, afu na wale ball yes, lakini
Alafu no ball. Alafu nidhamu sifuri. Nitakwambia. Sio wewe unataka hiyo listi? Nidhamu sifuri alafu no ball.
sawa, twende, utanipa baadaye.
Sasa kwa Max pia Nzengeli nafikiri ni kwenye position anayocheza inamfanya kuwa na takwimu nzuri, kwa sababu ukiangalia kwenye misimu miwili ambayo amecheza Young Africans, amecheza michezo 55, amefunga magoli 16, ametoa assist 12.
Asisti 12.
Hiyo ni moja kati ya takwimu nzuri sana kwa Max pia Nzengeli. Ni mchezaji ambaye amejitofautisha pakubwa toka Young Africans walipoanza kufanya mabadiliko kwenye eneo hilo. Lakini ni klabu ambayo kwangu mimi Young Africans, mtanikumbusha, Young Africans ni klabu pekee Tanzania ambayo huwa ina bahati ya kuwa na mawinga hatari kwenye nchi hii.
Mawinga
Mawinga hatari kwenye nchi hii. Mtanikumbusha kama kuna klabu nyingine ambayo huwa inapata bahati ya kuwa na mawinga hatari kwenye nchi hii kama Young Africans. Mabadiliko ya Young Africans yalianza na kina Tuisila Kisinda, baadaye wakaja kina Jose Morocco, baada ya Jose Morocco akaja Maxi pia Nzengeli, kuna Dennis Nkane eneo hilo na Faridi Musa.
ndio akaja Maxi pia.
Hao ni moja kati ya mawinga ambao uwezo wao ni mkubwa sana.
Na Faridi bado akiwa anaendelea hapo.
Faridi bado yupo.
Okay.
Lakini Max Nzengeli amekuwa na namba nzuri sana kwenye misimu ambayo yeye amecheza, tofauti na alipokuwa anacheza Tuisila Kisinda na tofauti alipokuwa Jose Morocco.
Hivi kwenye mchezo ule wa Yanga Day, wakati Yanga wanatambulisha wachezaji wao 23 24, miongoni mwa wachezaji ambao walicheza vizuri ni Maxi pia Nzengeli.
Yeah, tena nakumbuka alikuwa anacheza namba 10 siku ile.
Alicheza namba 10.
Na namba 10 kwenye formation, kwenye modern football. Unajua modern football, wanasema una mshambuliaji in terms of formation. Lakini watu wote kwenye eneo ambao la ushambuliaji, hawa wote wanakuwa ni washambuliaji. Namba 7, namba 11, namba 8, namba 9, namba 10.
Namba 8, namba 9, namba 10.
Hawa watu watano hawa wote wanakuwa washambuliaji. Hiyo sanaa ya kuonyesha kwamba hawa wote ni washambuliaji, hii sanaa alituonyesha Gamondi alipokuwa na Young Africans. Utakumbuka
Kila mtu alifunga.
Nzengeli alikuwa na magoli 11, Mudathiri alikuwa na magoli 9, Azizi
11. Azizi 21.
Hizi 21.
21 si ndio ya msimu uliopita, ya msimu ule alikuwa nayo siku na ngapi sijui, si ndio?
Pacome.
Azizi msimu wa kwanza alifunga magoli 9, assist 3. Msimu wa pili amekuwa top scorer league, magoli 21.
Top scorer ligi yale 9 sasa nazungumzia 9. Rudi kwa Pacome 10 plus, Clement Mzize magoli 7, Gwede magoli 5.
Clement Mzize. Wote walifunga ile rotation ya pale mbele.
Ule msimu wa kwanza alikuwa Nabi ule Rashidi.
Umeona hiyo, umeona ile, acha Nabi,
Alikuwa
Yale magoli 9 ya Azizi.
nazungumzia kwa Gamondi.
Kwa Gamondi Stefan amekuwa top scorer.
21.
Nazungumzia yale, umeona hiyo surface.
Kwa hiyo hiyo nasema ndio system ya modern football.
Yani sasa hiyo yoyote anayekuwepo kwenye nafasi anatakiwa kuscore.
Kufunga.
Sasa ukiangalia movement za Max pia Nzengeli kwenye kiwanja ziko very positive. Ni winga ambaye yuko direct, ni winga ambaye ana cut in, ni winga ambaye anaweza kufeint, ni winga ambaye ana shoot from the distance.
Na kitu kingine ambacho nimekiona ni mchezaji ambaye ana energy ya kutosha sana.
So ni yeah,
Sana. Hiyo tunaita endurance, kubwa, ustahimilivu uwanjani.
Endurance yake ni kubwa sana. Yes, the game of understanding.
Okay.
Yeah.
Anaweza kucheza muda mrefu bila kuchoka. Kuna mechi za Mamelodi zile, kuna moja alilazimika kucheza namba 2. Alikuwa anafanya kazi chafu sana. Tackling si mchezo. Dimbani pale alipangwa Mkude kama nakumbuka.
Yeye alikuja alicheza huku. Alikuwa na jukumu zito la kupambana na wachezaji wa Mamelodi kwenye umiliki wa mpira, lakini alikuwa anashuka huku chini kuja kukaba na rudi.
Kusaidia kukaba.
Sasa faida ile ni nini? Kipindi kile Miguel ameifundisha Yanga, alikuwa na striker, alikuwa anamtafuta Dube, Stefan Aziz mwenyewe, amini Musonda. Musonda, Stefan Aziz, ana Pacome, ana Max. Hao ni ukimtoa Max hao waliobaki sio wazuri kwenye kukaba. Kwa hiyo huyu alikuwa anafanya kazi kana kwamba ni wachezaji wawili uwanjani.
Se.
Yanga ukiona iko nyuma inafanya build up, Max anakuja kama cheat code, kupokea pass, kufanya turnover, kupiga pass, kuiondoa timu kwenye hatari ya kuwa pressed. Timu ikifika kwenye box, Max tena unamkuta kule.
Se.
Anaenda kutengeneza nafasi na anafunga tena yeye mwenyewe. Timu ikihitaji mtu wa kudrive mpira sehemu ambayo haufiki, yeye anafungua mchezo kwa wenzake. Kwa akawa anatoa balance kubwa sana sana kwa Yanga ikiwa haina mpira.
Kwa timu. Okay.
Hawa wachezaji wengine kama eneo ya juu wanatembea na kuanza kujog kurudi, lakini Max utamuona anatoka speed kufanya technical fouls, anamvuta mtu kwenye transitions, anacheza rafu zile za kimpira kwa ajili ya kuzuia Yanga isishambuliwe.
Ndio.
Sasa mchezaji wa hivi mara nyingi huwa hawazungumzwi kwa sababu sana yake ya mpira sio ya pedeli, ya vidali, kanzu, sio bisho uwanjani. Yeye anavuja jasho kwa sababu ya timu. Hawa wanakuwa wanabaki kwenye mioyo ya mashabiki kwa muda wote. Na ndio maana Max unakuta ni kipenzi sana cha wana Yanga. Na anacheza mechi kubwa vizuri zaidi. Kwa mfano kwenye takwimu za karibuni, wachezaji ambao wameongoza kuifunga Simba ni Stefan Aziz, kawafunga magoli 5.
Ndio.
Huyu Max huyu wa pili kawafunga Simba mara 3, magoli 3. Kwa hiyo ni big game player pia, ambayo ni X factor yake. So kila mchezaji anaweza kuzicheza mechi kubwa kwenye pressure. Kwa hiyo Yanga kumuongezea huyu ni swala ambalo lilikuwa linategemewa, ni kama tu unalala unajua kuna kukucha asubuhi.
Ila muda tu. Yes.
Na tulizungumza hapa kama unakumbuka, nilitoa story yake ya mkataba ya Maniema nikasema haina pressure, Yanga watamuongezea muda wote. Na nilikwambia alisha saini wakati Zanzibar kule Yanga alienda kuna mechi Zanzibar, wakilishi wake walikuja, alikuwa asha saini muda, ilikuwa swala tu la kumtambulisha tu ya
Kwa hiyo la muda tu. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekwisha malizika vizuri. Ni Maxi Mpia Nzengeli kwa miaka miwili akiwa na Yanga akipata faida kutokana na madini yake alikuwa nayo, lakini miaka miwili tena mingine ni 2027 baada ya kuingia tena mkataba na mchezaji huyo kutoka DRC,
Mbappe wa Kindu anaitwa.
Mbappe wa Kindu. Kindu kunatoa sana wachezaji huko. Kocha mkongomani pia Florent Ibenge ameanza rasmi kazi ndani ya Azam Football Club hapo jana, ambapo kikosi kiliingia kambini tayari kabisa kwa maandalizi ya msimu wa 25-26. Nyota walikuwemo klabuni hapo ni pamoja na wapya waliosajiliwa waliwasili Chamazi na kufanya mazoezi mepesi jana jioni. Azam FC itaweka kambi ya muda mfupi kabla ya kusafiri kwenda nje ya nchi kwa ajili ya maandalizi zaidi ya msimu unaokuja. Timu hiyo imejumuisha pia kwenye benchi la ufundi mchambuzi Rashid Seif aliyekuwa masomoni kwa Dubai kwa ajili ya kuongeza nguvu kwa kocha Florent Ibenge. Kumbukwe kuwa msimu wa ligi kuu ya NBC unatarajiwa kuanza mwanzoni mwa mwezi Septemba. Benchi limeongezwa nguvu Rashid. Wajina wako yupo katika bench.
Yeah. Oh, of course ni mabadiliko makubwa ambayo Azam FC wameyafanya kwenye benchi la ufundi, Ibenge na technical staff wapya. Ni benchi jipya kabisa, akiwemo pia ndugu yangu Rashid Saif katika wanasema nini, mafunzo ya vitendo.
Yeah.
So Ibenge ni moja kati ya walimu wakubwa, makocha wakubwa barani Afrika. Azam FC ni moja kati ya klabu ambayo ina wasifu pia mkubwa nje ya Tanzania. Ni klabu ambayo imejipambanua kwenye mazingira hasa hususan kwenye msuli wa kifedha, kwenye kuleta wachezaji wazuri na washindani. Isivyo bahati Azam FC kwenye hii miaka ya karibuni imekuwa ikitoka kapa kwenye kugombea kombe la ligi na imecheza fainali mara kadhaa kombe la CRDB. Lakini kubwa zaidi, matamanio ya Azam FC ni kucheza group stage, iwe Champions League au iwe Confederation. Sasa Florent Ibenge ni bingwa kabisa wa hayo matamanio ambayo amekuwa nayo Azam FC. Ni kocha ambaye anaweza kuwafikisha nchi ya ahadi pasipokuwa na shaka yoyote. Sometimes mpira wa miguu na wachezaji kwa ujumla, Unaweza kujengwa mentally. Unaweza ukawa na wachezaji wazuri wenye skills, uzoefu na kila kitu, lakini wakakosa sauti ya ushawishi dressing room. Unajua mtu kama Ibenge ni rahisi kuzungumza lugha ambayo mchezaji yoyote kwenye dressing room ya Azam FC akamuelewa.
Ndio.
Ni kwa sababu yeye wakati yupo Azam FC, Ibenge hayuko Azam FC, wao wenyewe wachezaji walikuwa wanamzungumza Ibenge kama miongoni mwa walimu wakubwa barani Afrika. Leo hii unapata bahati ya kufanya naye kazi, anakuambia ubora aliokuwa nao au ubora anaoutumia ili na wewe pia uwe miongoni mwa sifa aliyokuwa nazo yeye kabla hajafika kwenye klabu yako ya Azam FC. So unaweza kuona Ibenge cha kwanza anaweza kawin hiyo mentality kwa wachezaji, seti saikolojia za wachezaji zikawa sawasawa, lakini pia matarajio na matamanio ya wachezaji wa Azam yanaweza kawa ni makubwa kuweza kutamani kufikia, sio kufikia, walau kuwa sehemu ya historia ya mafanikio akiwa na mwalimu Ibenge. So unaiona hiyo desire ikiwa kwenye pande zote mbili, Azam FC ndo pale unapokuja kuona wanaenda kufanya vizuri. Mimi na matumaini makubwa sana na Ibenge kwenye kuwafikisha Azam FC pale ambapo walikuwa wanatamani kwa miaka mingi.
Okay.
Na group kubwa ambalo limeingia.
Kwa nini unatamani au unaweka asilimia nyingi kwamba Azam wanaweza kufikia kile ambacho wanakihitaji kutokana na kuwa na kocha Mwalimu Ibenge? Tukiangalia walimu uliopita Azam FC hakuwa na sifa pengine ya kuwafikisha Azam pale ambako walikuwa wanatamani.
Hapa walikuwa na sifa, lakini unajua kila mwalimu ana strengths yake. Na utamaduni no, unajua mimi nachoamini, unajua mimi nachoamini ni kuna kitu kinaitwa football heritage.
Au kuifahamu ligi ya Tanzania vizuri.
Football heritage ndio kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kwa Azam FC. Na sio kitu ambacho anaweza kuja nacho Abissay, Rashid Hamis au Idi Salum Kidedea. Ni kitu ambacho kinatengenezwa na club. Ni kitu ambacho kinatengenezwa na club. Sasa wapi pa kuanzia ndipo ambapo inaweza ikawa ni swali au mahala pagumu. Lakini kwangu mimi kumpata Florent Ibenge Azam FC kwa nyakati hizi, kwa sababu bado ni mwalimu ambaye rank yake ni kubwa sana Afrika. Na ni mwalimu mshindani, yani yeye binafsi ni mwalimu mshindani wa kiwango cha juu.
Ukilinganisha nao waliokuja kwa kipindi hiki Azam FC.
Yes. Ni mwalimu pia ambaye ameshathibitisha kufanikiwa. Ndio mwalimu ambaye alienda kuwapa taji Berkane.
Berkane.
Ni mwalimu ambaye alienda kuwapa matokeo Congo Diala kwenye CHAN. Ni mwalimu ambaye
Kashakuwa kocha mkuu wa DRC yenyewe.
alipeleka taswira kubwa ya mabadiliko kwenye klabu ya Al Hilal Omdurman,
AS Vita Club.
Vita Club. Ni mwalimu ambaye wachezaji wakubwa barani Afrika wanatamani kufanya naye kazi Florent Ibenge. Sasa mentally ni mwalimu ambaye amefanikiwa kushika hisia za wachezaji wengi barani Afrika.
Okay.
Sasa kwenye namna ambavyo anakuja kuapproach mambo yake, automatic wewe kama mchezaji, wewe kama kiongozi ambaye unafanya kazi na Florent Ibenge, unajua daraja la Florent Ibenge.
Ndio.
Na yeye ameshathibitisha kwamba hiyo haijawahi kuwa kazi ngumu kucheza group stage. Ni mwalimu ambaye alisha set standard ya ubora wake kwamba mimi sio mwalimu ambaye naweza kuishia preliminary. Mimi sio mwalimu ambaye naweza kuishia hatua ambazo Azam.
Okay. Sawa.
Sasa Azam matumaini na makubwa aliokuwa nayo na matamanio aliokuwa nayo ni kucheza group stage, iwe Champions League au Confederation.
Au kombe sawa.
Sasa unakutana na mwalimu ambaye alishakuwa bingwa wa kombe hilo, na sio miaka mingi, ni miaka ambayo bado hiyo klabu inajivunia uwepo wa ule ubingwa. Kwa hiyo automatic anaenda kufanikiwa.
Abissay, nikija kuna sawa. Rashid amechambua vizuri hapo, lakini kwako wewe nikija Abissay, kuto kufanya vizuri michuano ya kimataifa na kukosa ubingwa kwa Azam FC, makocha wamepita katika misimu tofauti tofauti hapa. Shida ilikuwa ni technical bench kwa asilimia kubwa, wachezaji ama management, labda kuna kitu inabidi waset katika vitu vitatu hivyo. Ipi kimechangia kwa Azam kukosa mafanikio katika hii misimu ambayo tumeona ingia toka ya makocha?
Hawakuwa bora kufananisha na timu ambazo zimewazidi kwenye kufanikiwa. Hawakuwa bora kuliko Yanga. Kuna msimu walikuwa bora kuliko Simba wakamaliza nafasi ya pili.
Hawakuwa bora kuliko Apere ya Rwanda, wakatolewa kwenye hatua ya awali. Kwa hiyo kuna ku acknowledge quality ya opponent kwanza kabla ya kurudi kwa Azam wenyewe. Kwa sababu consistency ya Yanga ipo mpaka leo na ndio inamkatili Azam kwenda kwenye ubingwa wa ligi kuu. Kwa miaka ya nyuma minne Yanga, nyuma minne Simba. Kwa hiyo kikwazo namba moja kwa Azam kwenye ubingwa ni ubora wa Simba na Yanga. Kwa ushahidi huo tokea alipochukua mara mwisho 2013 14 mpaka leo hawa ndio wamekuwa wakipishana. Kwa hiyo maana yake hawa kwake ni kikwazo.
Kwa hiyo ubora wa hizi timu mbili ndio zinaimeza Azam.
Kwenye ligi hapa zinameza Azam, Hiyo ni sababu ya kwanza.
Kwa hiyo haijalishi kwamba wameboresha wapi.
Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, kukosa utulivu kwa makocha, kuingia na kutoka, kuingia na kutoka ni sababu, kwa sababu inaathiri sana usajili na utulivu wa timu.
Ni sababu pia
Kwa mfano kuna muda alikuwa na kina Alistika Shioaba wakatoka, walikuja Wahispania wale wakatoka, kina Fernandez sijui. Lakini kwenye hiyo miaka yote kocha ambaye mimi nilimuona bora sana alikuwa Yusuf Dabo. Sasa muda ambaye ameseto falsafa ya kucheza imepatikana,
kwa Azam
amepatia sana kufanya usajili. Kila anayemleta anaingia kwenye timu kwa sababu amemuona, anamtaka, anamjua. Azam imekuwa imewaka hivi Yusuf Dabo.
Yusuf Dabo.
Sasa alivyofungwa tu na Apere akatolewa, nadhani viongozi wa Azam walishindwa kumeza uchungu wa hasira wa kutoka, wakiona walifanya uwekezaji wakamnyoa. Walivyomnyoa ndo alikuja Rashid Tausi kwenye mechi dhidi ya JKT, sare bila kufungana, na msimu umemalizika kwenye kitu ambacho alikuwa anakiendeleza, na yeye ametoka amepata timu Morocco. Sasa amekuja Florent Ibenge. Umeelewa?
Ndio.
Kwenye huu muda disturbance itakuwa Ibenge ni tofauti na Rashid Tausi, ni tofauti na Yusuf Dabo. Yusuf Dabo alikuwa na luxury ya kujenga timu kwa sababu aliwaambia Azam, mimi ni kocha mdogo na nataka nijenge kitu hapa, wakamkubalia. Kama unakumbuka ndio muda ambao Azam walisajili wachezaji wengi wenye asili ya Senegal na wanaongea Kifaransa kwa sababu ya ushawishi wa Dabo. Dabo alikuwa na point, niletee yule pale Sidibe, nimemuona Chani, namjua, Azam alimemleta. Niletee Yoro Diaby, Azam anamleta. Niletee sijui Diao, Azam anamleta.
Diao
Niletee Frank Tiese, Azam anamleta. Niletee Cheikhna Diakite, Azam amemleta. Kwa hiyo kuna wachezaji
ambao waliokuja wote walioclick wazidi watatu au wawili.
alikuwa anawapa nafasi. Anawapa nafasi.
Walioclick hao ambao Dabo kawaleta ambao wanazungumza Kifaransa kutoka Ivory Coast huko labda Senegal.
Bangala mwanzoni. Alafu Dabo akafanikiwa kwa muda mfupi kuliko hao makocha wengine ambao walikuwa wanaingia toka wanaingia toka. Akawapeleka Azam nafasi ya pili kwenye ligi kwa mara ya kwanza tokea 2017, ambao akawakatia tiketi ya kwenda kucheza michezo ya awali qualify kwa nia group stage Champions League.
Champions League.
Dabo huyu alicheza finali mbili za Azam Sports Federation kipindi kile kabla hajaitwa CRDB. Na Community Shield ndo alitolewa kwenye hatua ile mwanzoni kufungwa 4-1. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi binafsi yangu kwa taarifa nilizonazo za Kachero, Dabo hajaondoka kwa sababu tu ya timu haikuingia ma group stage. Ni sababu za nje ya uwanja zimemfanya atoke.
Ndizo ambazo zimefanya Dabo kuondoka.
Sio, unaelewa. Kwa hiyo mimi nafumba macho hapa nawaza Azam hii ingekuwa na Dabo leo kiufundi ingekuwa imegrow. Na credit nyingine ambayo nampa yeye ni kuimprove viwango vya mchezaji mmoja mmoja. Kwenye maisha yangu mimi sijawahi kumuona Lusajo Mwaikenda anashambulia vile anavyopaswa kuwa kwenye nafasi.
Na anafunga.
Kwa Dabo amefanya, ameimprove number, sio mchezo. Msimu uliopita tu kasika goli 10 beki wa kulia. Nyuma yake alifunga sana. Pascal Msindo alionekana na potential, hakuwa amechelewa njia anapitaje. Dabo amempeleka. Mpaka amefika hatua alimweka benchi yule Sidibe Msenegali. Mpaka
Aliyemleta
Na mpaka kaondoka.
akaomba kuondoka Msindo. Leo tunazungumza Msindo ni lulu sana. Huyu Diaby alianza vibaya.
hiyo Rea.
Sasa hivi ndio mfupa hapo kwenye defense ya Azam.
Lakini akaja ya Azam FC.
Simeelewa. Kwa hawa ni baadhi ya watu ambao improvement ya kiwango cha Yaya Zaidi. Yaya Zaidi alishapotea kwenye ramani ya ushindani.
Kina Mtasingwa ambao umewa
Adolf Mtasingwa, Akaminko, ile midfield yake ilikuwa ngumu. Kuna mechi ametupa bora sana, kuna muda hadi debate zikaanza. Kariakoo Derby, kwa sababu Simba anafungwa na Yanga mfululizo.
ikawa kama inataka ku
Yani Azam na Yanga inakuwa bonge la game. Kabla ya matokeo, display ya kucheza tactical battle alikuwa anampa Miguel au yeye alikuwa anatoa tactical battle na kocha yoyote wa Simba. Ilikuwa exceptional kabisa. Sasa yeye akatoka kwa sababu hizo.
Kwa hiyo kwa
Management ya Azam kwa sababu wao ndo Wanapanga malengo, wao ndo wanawezesha.
Ndio.
Timu ikifanya vibaya hawakopeki kuongelewa kwa sababu wao ndo wafanya maamuzi.
Ndio.
Kwa hiyo wao wana jukumu la kujitathmini kuona tulikosea wapi, msimu ujao tusirudie. Si unaelewa? Sasa hivi wamempa project Ibenge. Ibenge huwa acheze soka la kuvutia. Kama uongozi unataka soka la kuvutia, hapo tayari washapishana.
Aina yake ya mchezo ya.
Yes, yeye ni soka la kujihami, kupata matokeo, twende hatua inayofuata.
Twende mbele.
Bas.
Basi. Umeelewa? Ni kocha ambaye anapenda
Yuko very objective.
Yaani kwamba
mchezo wa nguvu na tunakaba, tunachambuliwa kwa matukio, tunaondoka. Sijawahi kuona Azam anacheza hivyo na sidhani kama anaweza, ndo nasubiri kuona.
Timu nyingi anazofundisha Ibenge.
Hilo unalosema nimeliona kwa Al Hilal Omdurman alipotoka.
Ndio maana Rashid alivyosema anafanikiwa kocha, nilikuwa nasubiri nione huo msimu ukianza utakuwaje. Kama kuna kitu ambacho ukifanya analysis ya mechi za Azam si wazuri sana kwenye kucheza wakiwa hawana mpira. Wana nafasi ziko wazi, wachezaji wako mbalimbali. Kuwa compact niliwaona kwa mara ya kwanza msimu uliomalizika, mechi walomfunga Yanga goli 1-0. Kipindi cha pili chote Yanga alicheza. Ile ndio mechi pekee kwa msimu uliopita nimeona Azam wamepaki basi. Na iliwalipa wakashinda ushindi wa kihistoria.
Yaani
Sasa ile ndio style ya Ibenge. Mkiwa hata mmekamilika, sio red card ya mpinzani, mkiwa mmekamilika.
wachezaji waliosajiliwa kwa mfumo wa Ibenge kwa Azam FC ni sahihi?
Sasa hivi ni mapema.
Amesajiliwa Himid Mao, ni mkabaji.
Kuna wachezaji ambao wanajua kucheza hizo compact game wanasema.
Yani kwa sababu
Kuna zile ambayo open space wanacheza, timu inakwenda inasogea.
unajua sasa hivi ni mapema kwa sababu gani?
Ladha ya football, si ndio? Timu ambayo ina flow mna kama alivyosema Abissay, amezungumza vizuri.
Au simuona, ngoja nikupe mfano mmoja. Al Hilal Omdurman ilicheza na Yanga hapa kwa Mkapa. Uliona walivyocheza? Yanga alifungwa 2. Walivutia wale jamaa.
Au kuvutia aina ya mchezo.
Lakini walikuwa wakienda walienda
Ila kilio kilienda wapi?
Walikuwa kienda wanafunga.
Jangwani.
Yanga akaenda kucheza ugenini kule. Alishinda 1. Aliamka kutaka matokeo kwa sababu alisha qualify. Lakini nikukumbushe nyuma yake tena Yanga alienda Omdurman kule.
Yaani huyu ni master wa kucheza low block.
Hapo sasa ndio master wa kucheza
Omdurman kule alienda alifungwa 1, unakumbuka?
Low block.
Ni mechi ambayo na Yanga wachezaji walikuwa wanaongea imewauma sana kwa sababu wanasema walitawala mechi, walikuwa wanaona wanafuzu. Ile Ibenge walifunga goli walikaba hadi filimbi ya mwisho.
goli moja.
Sasa ile endurance huwa na select wachezaji wana tabia hiyo. Adolfo anakaba sana. Kwake ni sawa. Joker Bola James Akaminko anapenda mpira wa tough.
Sospeter Bajana.
Sospeter Bajana ambayo nasikia kuna issue ya transfer kwake.
Hapana.
Sospeter wapi?
Imeblock.
Imeblock.
Sawa, akiwepo na yeye ni mkabaji.
Yahya Zaid Omar
Ya zaidi ni mpiga pasi.
Pasa, sio mkabaji, ni pasa mzuri ya.
Pasa mzuri.
sio mkabaji.
Sio mkabaji.
Sio mkabaji mzuri. Hawa watatu wanaweza kucheza style ya Ibenge. Winga lazima uwe na work rate kubwa. Hatuna mpira unamsaidia beki mbili au tatu.
Idi Selemani anakaba.
Tukifiatuka na wewe unaondoka.
Yeah.
Sasa kuna Nado, kuna Sopu, Frank Tiese mzuri sana.
Kuna Frank Tiese, Diakite,
Tunasubiri tuone atamuibua kipaji. Kuna huyo Chekina Diakite.
Kite.
Striker kina Nasro Saduni have to be very powerful. Na Ibenge kwa watu waliofika anapenda kufanya kazi na wachezaji ambao wako proven, ambao wana pick order, wanaelewa haraka.
Watu ambao wanawahitaji.
Kwa sababu demand yake iko juu kwenye mahitaji ya ufundi na kuemphasize. Unajua mimi naweza kukwambia nataka ukabe hapa, lakini nakuelekeza tu ukabe. Sasa mimi nakuja na demand yangu na kuelekeza, Rashid, usipokaba hapa, winga wao atakuja kupiga cross hapa. Unaona video hii, ameshafunga akiwa hapa. Wewe kazi yako huyu asipige cross. Akipiga cross tu mimi na wewe. Level yake ya kudemand iko very high. Labda ningetaja mafanikio yake kwa haraka. Amewahi kuchukua kombe la mabingwa wa kihistoria wa CHAN. Ni Kongo na Morocco. Kongo amechukua mara mbili DR. Moja alichukua yeye 2016. Ubingwa wa RS Berkane ni yeye.
Shirikisho
AS Vita Club kutamba pale kuvunja utawala wa TP Mazembe, ubingwa wa ligi na kufika hatua za juu mpaka kufika fainali kombe la shirikisho akafungwa, alikuwa Ibenge.
yeah.
Omdurman kule aliolazimishwa aende kucheza nje ya nchi kwa sababu ya kukosa utulivu, akaenda huko akawa anabeba ubingwa tu.
Na kachukua ubingwa mara mbili kule.
Nchi haina utulivu, anaenda group stage, anapambana, anarudi, anacheza, anarudi mpaka hali ilipofika akaona hawezi kushindana, leo yuko Azam. Kwa hiyo kama kuna kitu mimi na hamu nacho au kama kuna timu nitakuwa naifuatilia zaidi kuona mabadiliko yake ni Azam FC, kwa sababu kocha walimweka Afrika na ushawishi mkubwa wa mafanikio.
Ndio.
Kwa hiyo tunasubiri kwa msimu huu atataka kuona timu ikoje, kwa sababu amerithi timu.
Sawa. Yeah.
Matarajio kwake yeye kwenye timu tofauti na watu wa nje. Watu wa nje wanaamini akifika tu kila kitu kitawaka. Lakini kwa yeye anataka aone kwanza naenda na timu, mapungufu yako wapi. Alafu dirisha linalofuata anaweza kawaadi kitu. Msimu unaofuata tena ndio tunaweza tukategemea makubwa. Ila kwa sasa nasubiri kumuona atataka kuonyesha kitu gani cha tofauti kwenye timu.
Sawa.
Lakini kwangu mimi huyu jamaa kufanikiwa ni rahisi sana.
Huyo
Unajua wachezaji wa Afrika wengi wanapenda kukaba kuliko kushambulia.
Wanapenda kukaba kuliko kushambulia.
Kuliko kushambulia.
Kuna kupenda na kuweza.
Kwa hiyo hiyo option kwa inaweza kawa ni rahisi kuapply ndani ya wachezaji wa
Kuna kupenda?
Na kuweza. Vyote vinawezekana kwa wachezaji wa Azam.
kuna kupenda na kuweza. Unaweza ukapenda kusiweze.
Ila kuna lakini ataweza kufanikiwa. Mimi nakwambia kwa sababu mfumo wake wa kuweza kujilinda, idadi kubwa sana ya wachezaji wengi wa Kiafrika wanaweza. Na ndio maana Kiafrika Afrika utapata idadi kubwa ya wachezaji ambao wana uwezo kukaba kuliko idadi kubwa ya wachezaji ambao wanaweza kushambulia.
Wanaweza. Kushambulia.
Sasa ni moja kati ya favorite ya Ibenge. Wapo ambao wameingia. Kwenye eneo la ushambuliaji kwangu mimi Saadun anaweza kwenda kuwa mmoja kati ya wachezaji star sana kwa Ibenge, yes.
Chini ya Ibenge.
Lakini yule Muksin kwa yes, Muksin Malima inabidi yule apambane sana kwa nature yake anavyocheza, yes.
Malima ya uchezaji.
Ni mchezaji ambaye inabidi ajitoe mara mbili zaidi ya uwezo aliokuwa nao sasa.
Sawa. Na tulikuwa tunatazama jinsi ambavyo kocha Florent Ibenge ndani ya klabu ya Azam FC akianza majukumu yake hapo jana. Tayari kabisa wachezaji wakiwa wameingia kambini kujiandaa na msimu mpya wa mashindano. Tusubiri tuone kocha huyu mwenye CV kubwa katika soka la Afrika ataleta nini ndani ya viunga vile vya Azam Complex pale Chamazi. Tukitoka Chamazi tunakwenda pale katika jiji la Mwanza ambapo klabu ya Pamba ya jijini humo imeachana rasmi na aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Fred Felix Kataraia Minziro Baba Isaya kwa makubaliano maalum. Minziro aliteuliwa kuwa kocha mkuu wa Pamba Oktoba 17 mwaka jana na kuiongoza timu hiyo katika michezo 23 ya ligi kuu ya NBC na kukusanya alama 30 ambazo ziliwasaidia kuepuka rungu la kushuka daraja. Takwimu za Minziro akiwa Pamba Jiji: michezo 23, ushindi mara 8, sare 6 na kupoteza michezo 9. Michezo 23, ushindi 8. Hii kwenye asilimia tunaweka asilimia ngapi?
Mchezo? Lakini usisahau
Nusu ya 23 ni 11.5.
Asilimia 11.
0.5.
kwamba Minziro
Kwa nusu haikufika.
Alichukua akwanza alianza na Pamba
hakuanza na hii timu. Alianza na Pamba, alikuwa ni Goran
Goran Kopnovic.
Goran Kapunovic.
Kapunovic ambaye naye alianza na Pamba vibaya. Manake mimi nataka kuamini kitu kimoja. Unajua Pamba ni timu ambayo inasikiliza miruzi mingi sana.
Pamba kutoka wapi? Mashabiki au wadau wa
Yani ni timu ambayo iko njia panda kwenye lile sanamu la samaki lile pale Mwanza pale.
pale roundabout kuelekea Kirumba kule, sio?
Pamba ndio ilipo pale. Sasa kila kwenye engo ambapo kuna mwanya kutokea kuna sehemu inapiga miruzi. Umeona? Akienda huko anajikuta da, mruzi huu mbona mwingi huku kutoka wenyewe anarudi tena huku, akitoka huku anataka hapa anaenda huku. Unaelewa? Kwa hizi takwimu za Minziro kwangu mimi ni kama wamefanikiwa Pamba.
Hakustahili kuachana na Minziro. Minziro.
Ni walifanikiwa, yes, kwa sababu wakati timu Minziro anapewa, timu ilikuwa na nyakati mbaya sana.
Michezo 20 na ishacheza michezo 7 maana yake
Kumbuka timu anapewa, timu hii haijawahi kushinda mchezo hata mmoja nyumbani.
wakati anachukua Minziro.
Anachukua Minziro. Na Minziro ameenda kushinda mechi ambazo ziko very tough. Minziro kashinda mechi na Dodoma Jiji away.
Ikiwemo moja ya Azam ikiwemo
Minziro kaenda kuifunga Dodoma Jiji pale, kaenda kumfunga Fountain Gate.
Na Fountain Gate. Fountain Gate.
Tena kaifunga Fountain Gate ya moto.
mara ya kwanza.
Ya moto
Ikiwa timu ya kwanza kuifunga Fountain Gate uwanja wake wa nyumbani.
3-1.
3-1. Kaenda kuifunga Azam FC. Nyakati ngumu. Unaelewa? Sasa yani kuna alama, kuna points ambazo Minziro alizikusanya akiwa na Pamba. Unaona kabisa kwamba hapa mwanamume alikuwa alifanya kazi. Lakini kimsingi ni kwamba
Kilichomwangusha nini Fred Felix?
unajua sometimes kila mtu ana namna ya attitude ya Minziro akiwa kazini. Ni mwalimu mkali, ni mwalimu ambaye anasimamia kila ambacho anaamini. Na ni mwalimu ambaye kimsingi huwa hapendi masihara. Yaani yeye ana uwezo kukwambia uko uwanjani na unacheza, ashindwe kukwambia wewe hujui boli. Hujui boli. Unakaa nje tu unaleta maneno mengi, pata nafasi ufanye chochote. Ni mwalimu ambaye anaweza kukudisappoint ukiwa kiwanjani.
Lakini ni rafiki sana nje ya majukumu ya mpira.
Lakini ni nje ya uwanja ni mwalimu ambaye peace sana. Ni mwalimu mpenda amani, mtu wa furaha, mtu ambaye hajali mambo ya mtu.
Okay.
Sasa inawezekana labda mimi sitaki kuamini kwamba Pamba wamemfukuza Minziro au wameachana na Minziro kwa sababu ya performance. Nachotaka kuamini kwamba Pamba wanahitaji kupiga hatua moja Kwenda hatua nyingine, kwa sababu hata ili ukue ni lazima upite kwenye madaraja tofauti tofauti.
Wanatafuta Ibenge wao, sio?
Na wenyewe wanatafuta Ibenge wao. So alipowafikisha Minziro, wanahitaji kupata mwalimu mwingine ambaye anaweza kuwapa daraja la juu zaidi kuliko Minziro.
Wa kuendeleza pale. Sawa.
Hicho ndicho ambacho mimi nataka kuamini.
Lakini kwangu mimi hajafeli. Kuna swali umemhoji Rashidi kwamba ameanguka wapi. Kwangu mimi Fred Felix Minziro, Katalea Majeshi, Baba Isaya hajafeli Pamba.
Yeah, very true.
Ali
Hajafeli,
Hajafeli.
hajafeli Pamba.
Yeah.
amefaulu kwa maana ifuatayo. Wakati wanampa timu Pamba, ilikuwa hajashinda kwenye zile mechi 7, ilikuwa na alama 4 ya sare na kufungwa fungwa fungwa michezo mitatu. Kumleta yeye maana yake abadilishe timu ianze kupata matokeo, itoke kule kwenye nafasi mbaya iende kwenye nafasi ya kutokushuka daraja. Kwa hiyo lengo namba 1 la Pamba lilikuwa litoke nafasi mbaya na isishuke daraja. Ligi imemalizika, huu timu ina alama 34. Fred Felix Minziro ni alama 30 kwenye 34 za Pamba. Ulama amefeli huyo kocha
Ligi inamalizika alama 30.
ni Minziro, 4 ni Pamba kabla ya Minziro, hajafeli. Amewafanya wasishuke daraja kama lengo lao lilivyokuwa, wamebaki kwenye ligi.
Tena kwa nafasi ya juu.
Yeye amewabakisha kwa nafasi nzuri.
Aise.
Sawa.
Mbona mnashawishi
Sio nashawishi, ndio uhalisia.
Kwenye hilo ndo alichokifanya.
Ndio uhalisia.
Mimi unafikiri nimetoa wapi?
yani unajua yani mnazungumza kitu ambacho
Si nimemuona Pamba alichokuwa anakifanya. Kingine.
Kwa sababu chukua hizo 8 mara 3 ni ngapi?
pengine kilikuwa kimelala hivi afu watu walikuwa hawafahamu kwa undani wake. Mnajaribu sasa kutengeneza kuiweka ile tunasema ile taswira ya Fred Minziro alikuwa Pamba. Moja kwa moja hapo kwa mtu yeyote ambaye anatufuatilia ni wazi kwamba Minziro hakufeli.
Angalia ile 8, ile 8 ile 8 ukizidisha kwa alama 3 ni 24.
Akufeli, na ndio maana tunajaribu kuambia, yani sisi tunachoamini ni 24 jumlisha sare 6 30,
Sare 6 ni alama 30, amewapa Pamba.
ambayo alipewa timu ikiwa na alama 4.
Na tayari shacheza michezo 7.
Na kocha alikuwa mwingine na timu ya Pamba ilikuwa imesajili kama dirisha dogo, imefanya mabadiliko. Kwa hiyo dirisha dogo akabadilisha upepo.
Na kuna group kubwa la watu ambao waliletwa kwenye timu.
Hakuwa na perform.
Yaani hao watu waliletwa. Sio kwamba aliwahitaji, yani waliletwa kwa sababu ya mahusiano.
Yeye aliwakuta.
Si una zile barua za Singida, zile barua za Singida na Simba, zile paragrafu zile kwamba kwa mujibu wa makubaliano ya mlezi wa Singida Black Stars na rais wa heshima klabu ya Simba 1 2.
Makubaliano.
Sasa hayo makubaliano hata huko pia yalifanyika, kwa hiyo kuna watu ambao waliletewa.
Ndani ya Pamba eh?
Kwa
Sawa na
Kwa hiyo kwenye hayo mazingira
kumalizia CRDB Federation. Pamba imecheza robo finali. Sikumbuki mara mwisho ni lini. Tokea walivyoshuka daraja ya miaka 23 iliyopita. Wamewafunga Mashujaa goli 1, wanawafunga Mashujaa kwao. Sio mchezo she.
Sio mchezo. Na
Alafu akafungwa na JKT Meja Isamuhyo 3-1. Safari ya robo ikaishia pale. Kwa hiyo walikuwa wana hatua mbili tu kwenda finali.
ikaishia pale. Okay.
na ile mechi kwa muhimu kufungwa kwa sababu walikuwa na nyakati ngumu kwenye ligi.
Na katika hatua nyingine nikwambie tu Pamba imethibitisha kuachana na wachezaji wake 6 mpaka sasa, wakati ikisuka upya kikosi chake kuelekea katika msimu mpya wa mashindano. Nyota ambao wametemwa ndani ya kikosi cha Pamba ni pamoja na Abalkasim Suleiman, Sharif Ibrahim, George Mpole, Ibrahim Ishaka, lakini pia Modu Kamara na Lazaro Mligwa. Hao wachezaji 6, kuna wachezaji watatu walikuwa wanapata tunasema muda wa kucheza. Abalkasim Suleiman, George Mpole na Modu Kamara.
Huyu George Mpole
George alikuwa pati sana. Alikuwa pati sana.
Yeah, alicheza sana kipindi cha Goran Kopunovic.
huyu Goran, yes.
Mechi zake chache za mwanzo.
Baada ya Goran kuondoka naona akawa ile
Huyu George Mpole na huyu kesi yake ni tofauti na hao wengine. George Mpole kwangu mimi, namna ambavyo nilikuwa najaribu kumtazama, ni mchezaji ambaye alikuwa na matarajio makubwa sana ya kufanikiwa, lakini baada ya kwenda nje ya nchi
Tutakuja kumdiscuss George Mpole. Lakini hii idadi ya wachezaji 6 tumemwona Abalkasim Suleiman hakuwa na wakati mzuri Fountain Gate.
Yeah. No,
Alikuwa na wakati mzuri
Alikuwa na
Fountain alikuwa na wakati
sana.
wakati mzuri Fountain Gate eh?
mzuri.
Amekuja Pamba hakuwa na wakati mzuri.
Yeah.
Sijui kitu gani
Nafikiri mabadiliko yaliyofanyika. Unajua, moja kati ya vitu ambavyo alivifanya Fred Felix Minziro wakati timu Minziro hajakuwa nayo, eneo la midfield la Pamba alikuwa anacheza mtu mmoja ameita De Bruyne Kasindi, Paul Kasindi.
Kasindi Paul.
Ballfly.
Paul Kasindi.
De Bruyne yeye mwenyewe anajua kwamba yuko ana pacha yake yuko Pamba.
Alafu De Bruyne atakuwa anajua sasa hivi kasha staafu. Japo yuko Napoli.
Yuko Napoli.
Sasa Kwenye lile eneo lilikuwa linaonekana kama linawapa matatizo kwenye, na kuna watoto wao pia walikuwa nao.
Ndio.
Kuna Kevi ambaye pia aliondoka naye akaenda Fountain. Baada ya Minziro kupewa timu, kuna watu ambao yeye aliamini hatuwatumii na wana uwezo mkubwa. Minziro akamuintroduce mtu mmoja anaitwa Samuel Antwi kwenye eneo la midfield.
Toka Ghana we.
Alafu akaanza kumpa nafasi mtu mmoja anaitwa Yonta
Kamara.
kwenye eneo la ushambuliaji. Akaletewa mshambuliaji anaitwa Tegisi akaweka pale.
Messi Momanyi.
Momanyi kutoka Kenya.
Pembeni bahati mbaya akakutana na majeraha ya mtu mmoja anaitwa Nachibinge.
John.
Kwa akawa anamtumia sio kwenye mechi nyingi, lakini akawa anamtumia mara chache. Sasa hayo
Allen Mokea.
mabadiliko ya baadhi ya wachezaji ambayo alikuja kuyafanya Mwalimu Minziro ndio ambayo alikuja kuleta ushindani na matumaini kwa Pamba.
Au unaweza kusema dirisha dogo lile.
Kuna baadhi sasa wachezaji umeona kama mtu kama Sharifu. Sharifu anacheza fullback ya kushoto.
Sharifu Ibrahim.
Moja kati ya mafullback ambao mimi binafsi nilikuwa na wakubali kwa mechi ambazo walikuwa wanacheza. Alikuwa na nguvu, ana push, ana uwezo mkubwa wa kuoverlap, lakini alipopata majeraha sikumuona akirudi, akurudi tena.
Tena.
Kwa hiyo mwalimu akafanya nafikiri akaanza kutumika nani?
Alirudi mwishoni, mechi ya Simba alikuwepo.
Kunambi. Si ndio
KK.
Kenneth
Ah no, nani Ibrahim Abraham.
Ibrahim Abraham na Kunambi.
ambaye Ibrahim ana sifa yake ni kucheza ulinzi wa kushoto, beki wa kushoto.
Kunambi alikuwa anacheza kulia huko.
Kulia. Sasa kwenye hayo mabadiliko sasa inawezekana Sharif pengine ikawa imempelekea labda majeraha yamekuwa ya muda mrefu, naona Pamba mamua kuachana naye. Lakini kwa mtu
Na hapo wenyewe anachechemea, unamwona? Yule pale anachechemea ndio Sheriff, unamwona?
ndo Sharifu Sasa na kwa nani, kwa Abari Kasim, sasa mabadiliko ambayo yatokea eneo la ushambuliaji sasa ambalo ndo alikuwa anatumika pia Abari Kasim, ndio ambalo eneo walikuwa naamini kwa miguu ya Abari Kasim, kazi nzuri alikuwa anaifanya Fountain ingeweza kuunganisha Pamba kwenye kiwango kikubwa, lakini bahati mbaya sana hakutekeleza matukio yake.
Sasa nachungulia sana. Ingeweza kuiunganisha Pamba. Mambo yakaenda tofauti.
Kazi hiyo kubwa ikanafanywa na nani sasa? Na mkongwe Kaseke. Akaa akifanya kazi, kunaonekana mabadiliko makubwa na yanatokea.
Deus
Walibadilisha pale wakawa wanamchezesha Samuel Antwi na James Mwashinga.
James Mwashinga.
Alafu baada ya dirisha dogo alimsajili kiungo kutoka Rwanda nadhani kama sio Burundi, Shasir na Imana.
Burundi.
Shishirimana.
Fundi mmoja alikuwa anacheza pale jikoni pale. Kwa namba ya habari ikawa ngumu, ni ya kugombania. Mechi yake ya mwisho nakumbuka, inawezekana kuwa na nyingine, ila mechi ya hiyo kombe la shirikisho la Federation alicheza pale Samuel kwa uwanjani pale. Kwanza mechi na JKT. Utofauti wake ni kiungo mlainishi, kiungo mshambuliaji. Passing, kufunga kwenye nafasi. Ndio maana kule Fountain alikuwa anafunga funga sana. Pamba kwa Minziro alikuwa anataka kiungo zaidi ya kufunga, cheza nyuma mpira sana. Au lokutajia wako tough sana. Samuel Antwi mwili wake umejengeka misuli, yuko very tough. Huyu James Mwashinga yuko very tough tena akiwa na Shasir na Imana ambaye alichukua nafasi sasa ya Abal kwa sababu yeye alikuwa very composed na passing yake kwa nzuri. Alikuwa anacheza namba 8 pale. Mara chache anaenda 10, ila pale utamuona Mwashinga anaenda kwa ajili ya kufanya pressing huko huko juu. Kwa hiyo Mwashinga wakawa wametengeneza huo utatu wa midfield. Muda huo Pauline Kasindi alikuwa na injury, yuko bench. Timu ilikuwa inaenda anacheza na yule Sale Tumbo, baada na yeye kuumia na issue za kinidhamu kusimamishwa, Zabona akawa anacheza kwenye hiyo winga.
Mayombya.
Yes. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa timu ya Pamba.
Okay. Pamba kuna defense yao mmoja hivi alikuwa ni yuko mchezaji mmoja mrefu
Pamba nadhani wanaona
Ochu.
tu, ana nidhamu sana ya kukaba.
Christopher
Orichum.
Orchum alikuwa na Mungo
Oruchumwe, beki wa Kenya,
Alikuwa na Mungo.
au unamzungumzia Madeleke?
Ni raia wa Kenya?
Mkenya alikuwa anavaa ukapteni.
Yes, ndio alikuwa anaongoza pamoja na hiyo kiungo wa chini.
Na Modu Kamara huyo raia wa Gambia, naona na wao wamemwachia.
Yule mimi naona ni sawa.
Naona alikuwa anajitahidi kuwasaidia, alikuwa na utulivu fulani japo ni mzito, ila alikuwa na utulivu pale.
Modu
Walikuwa na Madeleke ambaye naona amerudi Mashujaa.
Samson Madeleke.
Yeah.
Naam, ni wachezaji sita ambao Pamba wameachana nao, lakini mjadala mkubwa umekuwepo tu juu ya kile ambacho kimemtokea striker huyo wa Pamba ambaye ameachwa, George Enoch Mpole, ambaye alionyesha dalili za kuwa tegemeo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kabla ya kupotea kabisa. Mpole ambaye aliibuka mfungaji bora wa ligi kuu msimu wa 21-22 Akifukuzana na aliyekuwa star wa Yanga Fiston Mayele ni kama amekwama kabisa katika harakati za kurejesha makali yake katika mashindano ama katika michezo ambayo amekuwa akicheza baada ya kuibuka mfungaji bora akiwa na Pamba jijini Mwanza. Baadaye aliibukia FC Lupopo ya DR Congo ambako hakuweza kucheza katika ubora wake wa juu na hivyo kulazimika tena kurejea nchini. Mfungaji bora ligi kuu 21-22 akiwa na Geita Gold michezo 30, magoli 17, asisti 3. Na nikwambie tu wachezaji ambao walishindana na George Mpole 2021-22 ni Fiston Mayele magoli 16, Reliants Lusajo akiwa na Mungo magoli 10, Rogers Kola wa Azam FC magoli 9, Mateo Simon KMC magoli 9 na Idris Ilunga Mbombo wa Azam FC magoli 9. Unaona
Naona hiyo chati hiyo bwana Kulama.
na 2024-25 michezo 14 magoli mawili tu ambayo
Ambayo alifunga dhidi ya Ken Gold.
Aliyafunga.
Alafu akawafunga, aliwafunga nani wale nao dakika za jioni jioni.
George Enoch Mpole pale pale Mwanza pale.
Pale pale Mwanza, yes. Mimi George Mpole. George Mpole unajua karia yake yule
Kipi kimemkumba kipi? Au kama ulivyosema Pamba roundabout pale miruzi inakuwa mingi. Kwa George naye ilikuwa hivyo?
hapana. Sasa kwa George sio miruzi. George alivaa koti la ustaa vibaya. Yaani yeye kazi yake ni mpira, lakini akavaa koti la Bongo Movie. Unaelewa? Yaani kuna ile zamani ile mchezaji, yani unajua ile zamani kwa ukicheza vizuri, enza wakati tunacheza sisi, ukicheza vizuri ukatoka watu wanakushangilia na kusifia, unavimba afu hata kama hata matege unatengeneza matege.
Ndio. Unavimba. Unakuwa kama power hivi.
Unatengeneza matege unakuwa una
Kwa hiyo ushaingia katika wale kama wanyanyua vyuma vizito.
sasa ndo George, yani George Mpole alijivimbisha. Umeelewa? Baada ya kutangazwa yeye kwamba ni top scorer akavimba. Baada ya pale akanazungumzwa sana kuja Azam FC, anazungumzwa kuja Yanga, anazungumzwa.
Na baada pale ndio akatimkia DRC.
Sasa mambo yakaenda tofauti, akaenda zake Lupopo. Alivyokwenda Lupopo mambo yakawa magumu. Alivyokuwa magumu akawa anazungumzwa sana hapa George Mpole. Alivyorudi akaja zake Pamba, bado akawa anaishi kama star. Yaani akawa anaamini yani yeye ni mchezaji mkubwa kuliko Pamba.
Na ndicho ambacho kimemkuta akiwa Pamba.
Yaani
Kwa sababu hakumaliza msimu na Pamba.
wazani kwanza kufanikiwa, ameshindwaje kufanikiwa Pamba? Kwa sababu wakati anasajiliwa George Mpole, washambuliaji alisajiliwa George Mpole, alisajiliwa mshambuliaji mmoja kutoka Tabora anaitwa nani ule, Okutu, Eric Okutu.
Kutoka Tabora United. Eric Okutu.
Aha, ndo wao wakawa wanapacha pale viongozi pale, ndo wakawa wanapiga pacha pale na nafasi akawa anapewa.
Hao ni washambuliaji viongozi.
Kilichomfelisha George Mpole, mimi naamini, sijui kwa Abissay na wewe, mimi naamini kilichomfelisha George Mpole ni kujiona yeye ni mkubwa kuliko klabu ambayo alikuwa anachezea. Klabu ilimhitaji zaidi ya vuje jasho, nidhamu yake na kujituma. Yeye akaamini hayo yote yanatakiwa kufanywa na watu wengine, yeye awe katika mazingira rahisi ya kurahisisha kazi yake.
Yaani kwamba klabu ichutame kwake.
Yes, na alishajiona ameshakuwa mkubwa kuliko uwezo wa club. Sasa ukishakuwa hivyo tu, always ukishakuwa hivyo tu, yani unafeli automatic kabisa na utacheza mpira.
Utafeli. Na ndio kile ambacho tumezungumza, nidhamu ni kitu cha kwanza, si ndio?
Unaelewa? Sasa kwenye mazingira hayo, sasa wewe leo fikiria kwenye yeye ndo alienda kutai pale na Fiston Kalala Mayele. Leo Mayele yuko wapi?
Mfungaji bora wa ligi Champions League.
Champions League Africa. Yeye anapewa thank you na Pamba, klabu ambayo ilikaa miaka 25 haicheza ligi kuu. Inakuja nacheza ligi kuu, inakupa thamani, baada ya kuivujia jasho wewe unaenda kuivimbia.
Na umesema kwamba hiyo message ya mwisho inahuzunisha sana kwamba anapewa thank you na Pamba.
Yaani mimi kitu pekee ambacho
Abissay amecheza michezo michache sana, mechi 14 akiwa na Pamba. Baada ya hapo tena hakuonekana Mpole. Huku ni kupotea kwake.
Mpole alikuwa na issue za kinidhamu na Pamba. Alikuwa na issue za kinidhamu na Pamba ambazo zilipelekea kuwafikirisha Pamba waone wamwache msimu huu. Baadaye ndio anakuja hoja ya performance kwamba hakuwa na perform. Michezo ya mwanzo alianza vizuri, lakini baada ya hapo Hakuwa anacheza. Alikuwa na mambo mengi nje ya uwanja na viongozi na nini ambayo alikuwa ana disturb utulivu wake mpaka kupelekea kutofanya vizuri.
Okay.
Mimi nishawahi kusema siku moja, kuna neno ambalo wazungu wanatumia linaitwa one season wonder. Yaani unafanya surprise ya performance kuliko uwezo wako ambao tunaujua, afu mara moja, afu hauwezi kuurudia tena, au sio kuurudia, kuukaribia, huna mwendelezo.
Kwenye season
Sasa ule msimu nataka kuamini George alifanya hivyo. Naheshimu sana juhudi alizofanya akiwa Geita Gold.
Chini ya Minziro.
Kwa Geita kwa magoli 17.
akiwa na mchezaji ambaye alitoka Simba, alikuwa anacheza pacha.
Minziro.
Kagoma.
Striker yule.
Lianga.
Lianga.
Hapana.
Lianga ndo anacheza naye.
Lianga ndo kwanza naye pacha.
Hapana, yupo alikuwa anacheza naye pacha pa George Enoch Mpole.
Unasema Saido.
Father.
Saido Ntibazonkiza.
Ntibazonkiza. Yes.
Saido alikuja baadaye.
Alikuja baadaye, yeye alikuwa na Dani Lianga.
Yeye alikuwa anacheza na Lianga. Yaani yeye pale alikuwa anacheza yeye na Lianga. Alafu pembeni alikuwa Edmund John. Alafu huku alikuwa
Hakucheza pamoja na Saido?
Baadaye ndo akaja wakina Mahadhi, Kevin Nashon, Kagoma.
yeye huku akaja. Umeona? Hapa katikati ndio kuwepo Nation, Kagoma, wakina Kadikilo kushoto. Ndio ilikuwa timu ya Charles, yes.
Emmanuel Charles beki tatu.
Ndio ilikuwa timu ya kipa kina Komeni.
Unaona kipa Komeni alikuwa.
Hii 2021 22.
Ndio hii nilikuwa naisema. Kufunga hizo goli
Mechi 30 goli 17.
ni mchezaji ambaye alishinda alama nyingi kuliko mchezaji yoyote kwenye ligi za kusaidia timu kupata matokeo.
Alama nyingi.
Alama nyingi.
Timu ikaenda kucheza Confederation.
Yaani maana yake kwenye huo mchango ulikuwa ukimtoa Mpole magoli na assist, Pamba ilikuwa imeshuka, nani Geita ilikuwa imeshuka daraja. Alifunga magoli kwenye club 40% na kitu na zaidi. Kwa sababu huu msimu Pamba alifunga magoli sijui 32 kama sio 21.
Kilichotakiwa kuendelea kwa Mpole baada ya hiyo performance nzuri ya season hiyo, kuna timu za hapa nyumbani zilikuwa zinamhitaji. Pengine kubaki kwake hapa nyumbani mpaka leo kungeendeleza nyota yake ya kuweza kufanya vizuri,
Sina uhakika kwa sababu kama ni mchezaji
au kwenda kule ndo kuliharibu.
Na bado kuna na bado kuna story ambazo siwezi kukuthibitisha. Ni story tu za kama za mtaa.
Sasa kama hauwezi kuthibitisha,
Pia alivyokuwa anatafutwa na vilabu vikubwa. Yani bado yani wanasema nini? Namna ya ku reply. Ya namna ambavyo alikuwa na reply.
basi tuziache hizo nini Rashid, kama
Yani haikuwa pia nzuri, na ndio maana waliamua kuachana
kuachana.
lakini kwangu mimi nachoona
naye.
Ndio anasema sio sababu peke yake. Kwa sababu yeye alitoka, alipata nafasi ya kwenda Lupopo DR Congo. Alicheza kule na msimu wake ulikuwa mzuri sana. Kwa hiyo kama angekuwa na daraja la ubora, angeendelea kuonesha alichoonyesha. Kama wenzake ambao wanatoka walikuwa wanacheza hapa wana ndoto ya kwenda nje, au wametoka nje wamekuja Tanzania wana ndoto ya kwenda mbali kama hao wenzake. Kwa mfano ile chati ambayo umeweka wachezaji pale ingeweza pia kuongelea maisha ya Mpole kwa wale wachezaji ambao walikuwa anashindana nao kwenye magoli. Mfano ukimweka Idris Ilunga Mbombo sasa hivi ana miaka 29.
Mayele, Rogers Kola, Idris
Msimu umemalizika amekuwa mfungaji bora wa ligi ya Zambia.
Ni Zambia.
ya Zambia, yes.
Akiwa na Nkana Red Devils. Maana yake amefanya consistency. Amejitafuta baada ya kutoka Azam na namba zake hazikuwa mbaya. Sijui magoli 9 magoli ngapi, 10 msimu unaofuata akatoka zake. Kaenda ka maintain magoli 12. Lakini yeye alishakuwa top scorer 2018 alifunga magoli 20 akiwa hapo Nkana. Kwa hiyo yeye ametuonesha kuwa top scorer mara moja, Mbombo kubahatisha. Haya, mrudishe mwingine pale alikuwa ni Rogers Kola.
Kola.
Rogers Kola
Kola sasa ana miaka 36. Ni umri wa mpira ambao unasema huyu ni veteran.
veteran.
Huwezi kuexpect ushindani. Yuko zake huko kwao. Lakini kwenye chati pale nimemwona Fiston Mayele ambao umemgusia.
Yeah.
Yuko na Pyramids, amekuwa mfungaji bora wa Champions League Afrika.
Lakini mimi kwangu tofauti kidogo na nyinyi. Mimi kwangu kipindi kile anakwenda Lupopo, zile timu za nyumbani zilikuwa zinamhitaji, kama angebaki nilikuwa naona bado mwendelezo wake ungekuwa mzuri.
Sasa si ndio maana nakwambia siwezi kuthibitisha, lakini zile story ambazo nilikuwa nasikia alivyokuwa anatafutwa, namna ambavyo alikuwa ana reply.
Kwa hiyo tofauti ya hapa na Lupopo ni nini Kidedea?
Yaani yeye alikuwa anaamini ni mkubwa na namna ambavyo alikuwa anafanya mawasiliano.
Okay. Na ndio kile ambacho umekiongea mwanzo kwamba alishajiona
Kwamba watu
Alivimba.
alivaa ule
wakaamua basi sisi bana basi endelea. Kwa hiyo ikajikuta sasa ikabidi atafute option ya kwenda Lupopo, ambapo kiwango cha pesa ambacho alikuwa anapewa kilikuwa ni kidogo kama kuliko ambacho alikuwa anakikisikia masikioni hapa nyumbani.
Lupopo. Alikuwa anatakiwa kupewa
Sasa alivyokwenda kule mambo yalivyokuwa magumu, urejeo wake sasa niliamini angerejea kwenye eneo ambalo alitakiwa kuprove tena, kama ambavyo anakuambia Abissay, imekosekana ile consistency Kwa hiyo manake sasa nakuwa ni mchezaji wa msimu mmoja, yani wanaita player of the moment.
alivyokuja Pamba
Yani unakuwa ni player of the moment.
Baada ya hapo kumalizika shughuli una.
Kwamba baada ya hapo sasa unakuwa shughuli.
Au kwa mfano wa kumalizia kwenye hiyo timu ya Geita. Msimu huo jana yake achana ule malizika. Geita ilikuwa championship kule. Walivyomaliza yule Offen Chikola alikuwa Geita. Alitafuta timu baada ya performance nzuri, lakini hakuwa amepata. Timu zilikuwa zinasajili sana na hakuwa na usimamizi wa kumweka mjini haraka. Zimebaki siku mbili nadhani.
Ili hapo goli la George Mpole.
Ilikuwa dhidi ya Ken Gold. Ukiondoa ile KMC ulosema, si ndio hivyo? Kwa hiyo zimebaki mechi mbili kidedea, siku mbili na Rashid Tabora, kuna mtu kamconnect na Tabora United. Chikola akaenda. Kama ile afadhali nimepata timu, nikajiulize nikacheza. Kwa hiyo Chikola alikuwa anaenda Tabora, alikuwa amejiapiza kwamba mimi naenda kucheza pale nipate nafasi na nionekane kwa sababu nataka kucheza.
Na amecheza.
Sasa hiyo mindset Chikola leo tunazungumza iko Yanga.
Iko Yanga, yes.
Si umeelewa? Na Yanga yenyewe kakutana nao kawafunga, kacheza mechi nyingi tu nzuri na kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga
Yaani hao ni wachezaji,
Hicho
sana Tabora.
yaani hao wachezaji wa hivi kidedea wale kwa sema mtu anakaa pale anakwambia, umemwona yule Ateba yule?
ndicho
Yule Ateba yule, mimi yule, mimi nikicheza Simba unajua nafunga hata magoli 30.
ambaye muda huo wanasema hivyo yuko timu gani au timu za kawaida?
Yeye yuko timu ya kawaida au timu yake ya chini kabisa. Akamwona Ateba yule?
Kama
Au unamwona Prince Dube yule? Au Clement Mzize?
Adamu alisema hivyo alipokuwa Mashujaa.
Umeona yule? Mimi yule, mimi nikicheza pale, mimi nafunga magoli 30. Unanielewa sijui? Yaani mchezaji yoyote ukishakuwa na mindset ya hivyo, ni
Dharau.
Mtihani sana.
mindset ya ovyo. Yaani manake wewe kichwani mwako umeweka dharau kwa kiwango cha juu sana. So
Inatakiwa uheshimu kile ambacho mwenzako anakifanya.
huwezi kufika ever kwenye hilo daraja ambalo wewe unawaambia wenzako mimi nafunga magoli 30 nikiwa Azam.
Sawa. Na tukiwa tunajaribu kutazama kile ambacho kimemkuta mchezaji huyu mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania 2021 22 George Enoch Mpole.
Thubutu.
Klabu ya KMC ya Dar es Salaam imemtangaza kocha wa zamani wa Taifa Stars Marcio Maximo kuwa mkufunzi mkuu wa timu hiyo kuanzia msimu mpya wa 25-26. Massimo aliachia jina kubwa nchini wakati akifundisha Taifa Stars 2006 mpaka 2010 na kuisaidia kufuzu fainali za CHAN 2009 kwa mara ya kwanza. Baadaye 2014 alipewa kazi na Yanga ambako hakufanya vizuri, hivyo kuvunjiwa mkataba wake na katikati na hatimaye kurithiwa na Mholanzi Hans van der Pluijm. Timu ambazo amewahi kuzifundisha Massimo: 2018-19 Guyana FC, 2016-17 Costa Rica, 2015 Prudentópolis ya Brazil, 2014 Yanga, 2011-12 Francana Brazil, Serie 3, 2011 ni Democrata GV, 2010 2006 mpaka 2010 Tanzania. Ukitazama hapo unaona mwamba Marcio Maximo alikuja akatengeneza ule utamaduni wakati anaifundisha timu ya Tanzania Taifa Stars, utamaduni wa Watanzania kupenda jezi za timu yao ya taifa, na kweli alifanikiwa, na mpaka sasa unaona Watanzania wanavaa jezi za timu ya taifa. Alisema huo ni uzalendo wa kwanza, kuipenda jezi ya timu ya taifa na kuipenda timu ya taifa. Kwa hilo alifanikiwa sana 2006 mpaka 2010. KMC wamemrudisha bwana kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kocha Marcio Maximo Rashid.
Abissay namjua vizuri Marcio Maximo. Kwa
Anamjua vizuri.
sababu kuna vitu ambavyo alikuwa ananihadisia nika au nadanganya kaka.
Kama nataka tutoleane siri, mimi nitatoa za kwako.
Ni kocha ambaye amefundisha juu vilabu mara nyingi kuliko timu za taifa.
Hebu yeah.
Kwa hiyo kwa KMC wamelamba dume.
Sasa Rashid alikuwa anasema muda wangu sasa.
Jibu swala la Kidedea.
Muda wake
Namjibu hivyo.
Jibu kwanza swala la Kidedea.
kabisa.
Kidedea muulize tena.
Rashid alikuwa anasema hana haja ya kurudia.
Ngoja kwanza kabla shida hajasema.
Nitamuuliza mwisho hilo swali Rashid.
Umelielewa swali lake?
Rashid alikuwa anasema Maximo ana umri mkubwa sana, miaka 63.
Miaka 60.
Na tatu. Mimi namnukuu Rashid. KMC walikuwa wanahitaji kocha kijana kuendana na mabadiliko ya mpira. Walimchukua huyu ambaye ana umri mkubwa. Kwake ilikuwa na ukakasi sana. Aliamini sio shabaha nzuri kimapinduzi, kwa sababu ni kocha ambaye Amesoma mitaala ya nyuma, anaujua mpira wa zamani sana. Sasa kuna mambo mengi yamebadilika kwenye mpira. Mahitaji, tabia za wachezaji sio zile za kina Chuji, Tegete na Yondani aliowafundisha huko nyuma, wakina Nditi, wakina Mao, wakina nani. Kwa hiyo yeye akawa anaona kama KMC wamemchukua mwalimu ambaye amepitwa na nyakati, ilifaa wamchukue mwingine. Kwa hiyo huu ulikuwa mtazamo wa Rashid. Wakati tunazungumza nikasema inawezekana Maximo labda alikuwa anafanya refresh ya courses kila baada ya muda stahiki
Kujiupdate.
Ili kujiweka na usasa. Sasa hii ni nadharia, hatujajua KMC atafanyaje. Si umeelewa? Yawezekana na KMC baada ya kuona jina la Maximo na Tanzania hapa ni kubwa kutokana na historia yake national team, alishawahi kupita Yanga na kuwa Brazil, maana alifundisha Brazil kuna timu ya daraja la tatu. Kwa hiyo akaamini anaweza akawasaidia.
Ndio.
Sasa mtazamo wangu, siku ambayo KMC walikuwa wanamtangaza Kally Ongala. Kali Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilisema simuoni akikaa sana KMC.
Ongala.
Sawa? Mimi na utafiti wangu nimeufanya kuhusiana na klabu ambazo tunaziita madaraja ya kati kwenye ushindani kutokana na misimamo yao pale kwenye nafasi za jedwali lile la msimamo wa ligi. Kuajiri makocha wa kigeni ambao wengine wanajaribu kuwa na profile kubwa. Kwangu mimi imeprove failure kwa asilimia kubwa kuliko waliofanya vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ifuatayo. Hawa makocha kwanza, lugha wanazotumia kufundishia zinatakiwa zifanyiwe kalimani afu ziende kwa wachezaji. Wewe utaniambia mbona hii Yanga ipo, mbona Simba ipo, lakini nitakwambia kwenye hizo timu kuna wachezaji wengi wa kigeni 12 ambao wanazielewa zile lugha, wanachukua wanaenda kuzi apply uwanjani wenyewe moja kwa moja. Na wachache wa Tanzania ambao wazielewi wameshakaa kwenye hizo timu sana, wamedevelop. Tofauti na huku madaraja ya chini. Kwa hiyo lugha kwangu ni key factor. Lakini pili, mahitaji ya yule kocha kwenye ufundi. Kuna mwingine ana mahitaji makubwa, aamini kwamba eti kwa sababu mimi ni timu yangu ni Pamba, nacheza na Simba, eti mimi mechi yangu imeshakufa, kazi yangu mimi kupunguza magoli. So unasikia makocha wetu wazao kuna muda wanasemaga, sasa wewe unataka mimi nifungwe 5?
I say.
Mimi nataka kama nifungwa 2 naona nimefanikiwa. Hawa timu kubwa wana uwezo. Wao wanaendaga kushindana. Wanajaribu, wanajaribu. Sasa yale mahitaji haendani na ubora wa wachezaji. Wanafungwa 4, 5. Si umeelewa? Kwa sababu kocha amestudy vizuri Simba, Yanga, Azam, Singida.
Ndio.
Ana apply game plan kutokana na uelewa wake mkubwa. Kwa wale wachezaji wanashindwa kupokea na wanashindwa kufikia yale mahitaji kutokana na ubora unaishia sehemu.
Ndio.
Hiyo timu inaenda kufungwa nyingi. Si umeelewa? Sasa tatu ni gharama. Wanalipa gharama, baadaye inakuwa madeni, ugomvi, ugomvi, wanawafukuza. Sasa wachezaji wetu wameshindwa kuendana na hao walimu. Nadhani huu ndio ulikuwa kwa mfano kama hivi Maximo akienda KMC anakuwa na demand kubwa.
Wale walimu wanajikuta walimu wanafungua.
Madaraja ya wachezaji ambao wapo KMC si makubwa. Atataka wacheze juu ya ubora walionao. Hapo hawamatch tayari. Pili, ana lugha yake anaifahamu ya kufundishia, itabidi afanyiwe kalimani watu ndio waelewe. Na kwenye tafiti ya ukalimani kwamba ujumbe huwa hauendi ule ule kwa 100% kwa sababu mtu anauongea kwa tone tofauti.
Yes.
Inaathiri mapokeo ya ujumbe. Kitu ambacho ni muhimu vile vile. Sisi tunanielewa tunachosema?
Yeah.
Kwa hiyo tunatamani kwenda kwenye maendeleo sisi tunaenda kinyume na hatua. Hatua ya maendeleo inafaa mchukue kocha kwanza, akupe mpango wa project anataka kufanya, alafu usajili kutokana na mapendekezo yake. Unavyokuwa na wachezaji wa daraja la kati, unamchukua kocha wa daraja B ukitegemea miujiza kwenye mpira huwa ni ngumu sana.
Ngumu sana ya.
Ni ngumu sana. Yaani makocha ambao wana CV waende Yanga, Simba, Azam, wale wana uthubutu wa kuletea wale wachezaji wanaowataka.
Na kwa
Hivi niambie leo kocha umetoka dunia yoyote kufundisha mpira, unaenda Yanga au Simba au Azam, unaenda Yanga unakutana na Pacome, kipa ni Diarra, mabeki ndio wale akina Baka, wachezaji ndio wale akina Mzize.
unafundisha na una apply vizuri.
Hau struggle unajua, eh? Si unaona Mirudi alipita, Ramovic alikuwa mgeni.
Kwa hiyo moja kwa moja hapo
Ukienda Simba kwa Benchika kuna muda alikaa benchi pale kama dakika 10 hivi, akatafakari akaona kuna vitu navitaka hapa havijafika. Simba akamuelewa akafanya usajili sana.
Kwa hiyo ina maana hapo moja kwa moja kocha mkubwa mwenye level kubwa kubwa
Azam the same. Aende timu kubwa ambayo kwanza una wachezaji wakubwa kiutendaji, quality wise.
Kwa hiyo hapo hapo Abissay, yule ambaye KMC alichukua KMC na kumaliza nayo ligi, ilikuwa ni sahihi KMC kuendelea naye?
Adam Mubesh. Mimi kwangu Adam Mubesh alikuwa anatosha.
Alikuwa anatosha.
Mimi nasema hizi timu walimu wazawa ndio wanafiti.
Na hata kama ungemuongezea nguvu, na hata kama alikuwa anatosha, nafikiri mstari kwa alichokizungumza hapa Abissay, walimu wazao walikuwa wanaenda kufiti.
Walimu wazawa. Sasa wazawa wamepita wangapi pale KMC?
Mimi ukakasi kusema kweli kutokana yani Kidedea, hii ni klabu ya mpira. Ni kama daradara inavyotoka zake Buguruni inaenda zake Mwenge.
Lakini kuna ile short term, ndo shida iko short term, hao wazawa ambao wanachukua hizi timu afu hawaperform vizuri.
Hapa katikati hapa wanaopanda ndio nakwambia
Pengine ndio maana management zina focus nje.
Sasa sababu inakuwepo kwa sababu Rashid,
Kidedea wanaopanda hilo daladala
Sababu ni nini kwanza Abissay?
wa viongozi hawapi treatment na heshima sawa makocha wazawa kama wanavyowafanya wageni.
Okay.
Hawa wawezeshi inavyopaswa kuwa.
unaweza kutumia ujumbe tu kwenye WhatsApp
Na viongozi hawachori mstari wa heshima kwa makocha wazawa.
wasawa.
Mambo mawili yanaenda kote kote, tusiwatetee wazawa peke yake.
Yaani hapana, mimi kwenye
Wao hawaishi kiheshima na viongozi, na viongozi hawaishi nao kiheshima. Kuna mmoja unakuta hana hiyo misimamo. Kuna mimi kocha mzawa nimekaa nafanya vitu vyangu, wewe ukinijia ukaanza kunipangia kikosi, ukaanza kuniletea maneno, mimi nikikuaccept wewe unaniona mimi mtu wa ovyo.
Unakushushia hadhi.
Kwa hiyo mimi na wewe wote tunakuwa watu wa ovyo.
Nidhamu huna.
Kwa hiyo tutakuwa tunaishi hivyo. Ila ukija nikakucholea mpaka kwambia, bwana tafadhali.
kaa kule, mimi kae hapa.
Mifano tunayo.
Ipo.
Ipo kocha Singida,
Mfano kocha wa national team sasa hivi
Kocha
hata wa Singida aliondoka yule Patrick Aussems.
hata Singida, na yule Ernest Middledorp tena aliondoka Singida tena
Si wapo ambao walichora mstari kati ya wao na viongozi?
akasema usije hapa.
No.
Hemed Morocco na Geita
Gamondi naye alichora mstari.
baadaye come backfire.
na Hemedi dhidi ya Geita.
Aliondoka.
Robertinho.
Sasa hizi Simba wanasema usajili wanaofanya wanafanya kwa sababu ni fatu na wanafanya hivyo.
Unaelewa sijui?
Amejana anasema huu ndio usajili wa kwanza ambao tunafanya kwa mahitaji ya kwa 100%.
Kwa 100%.
That was a statement.
Kwa 100%.
Kujadili.
Kwa inawezekana washajifanyia tathmini.
Kocha anafanya. Kwa hiyo mzawa kuna namna tunakuweza, kuna namna tunakuingilia, kuna namna tunakujua unavyofanya kazi.
Hivi kwa mzao kwenye ligi kuu ambaye heshima hiyo inapatikana kwake
Ni meki tu.
Mwambusi pia yupo.
Juma.
Nasikia na misimamo mikali sana. Auvuki hapa. Anaondoka kesho asubuhi. Kesho asubuhi wewe jogoo akiwika kocha ameshaondoka.
Yaani papa kwamba hiyo hapana.
Ukimpigia nishapanda basi naondoka bana. Kwa hiyo naelewa.
So unakuta
Kwa hiyo hawawezeshi. Au kuna muda wanakuambia bana tufanye kazi na hawa hawa.
Unajua kuna vitu mnazungumza vinataka kukliki vizuri.
Kwa mfano mimi kufundishe, I mean nitoe mfano. Tabora waliwahi kuwa na Goran Kopunovic. Akaenda Pamba. Unajua tulikuwa naongea Pamba hapa before. Mechi ya kwanza ya Pamba kwanza na Prisons. Nimepanga timu. Viongozi wamerudi wameniambia niitoe kwa sababu wachezaji vibali havijakamilika. Sasa mpaka hapa nishachanganyikiwa na wachezaji wamechanganyikiwa, tuwezi kwenda kucheza hii mechi. Nadhani mechi ilisha bila bila kama sikosei. Mechi ya kwanza kabisa ya ligi.
Na Prisons.
Yes. Lakini baadaye akaja akazungumza, wachezaji wanachelewa kufika kwenye kambi. Wamezoea kuishi maisha ya ukweli sababu wanaona tusipo hiki kitu kikitokea mimi siwezi kwenda kushinda. Na Tabora aliondoka lalamika. Lakini mzawa ukilalamika pale kwenye press, ukitoka tu
Tabora lalamika sana.
Kazi shughuli.
thank you imekuhusu.
Mambo ni mengi sana na tulikuwa tunajaribu kutazama urejeo wake Marcio Maximo
Tumtakia kila laheri Maxio Masimo.
Umesema?
ndani ya kikosi cha KMC, lakini wachambuzi wakiwa wanajaribu kutoa zile fact kwamba makocha wazawa kile ambacho wanakutana nacho, misimamo yao wakati mwingine na makocha wa kigeni ambao thamani ambao wanapewa na hatimaye ule tofauti na makocha wazawa.
Tumtakia kila laheri.
Lakini tusubiri tuone. Tumeona makocha wazawa ambao wamekuwa na misimamo wameondoka, lakini pia wale wa kigeni ambao wenye misimamo wameondoka. Lakini cha kuzingatia kwa sekunde chache, Rashidi na Abissay, kama kocha unatakiwa uwe na misimamo mikali au misimamo yako ya kazi kwamba hapa
Yaani mpira wa miguu ni sayansi fulani.
50-50 umeona?
50-50. Kwa hiyo unakubali kwamba
Yaani umeona Dabo. Umeona Dabo alivyokuwa anaishi na Azam FC. Sasa sisi hatujazoea vile. Ndio maana wamemnyoa. Umeona umwamba huyu Ibenge? Yakitokea hayo mambo dakika 2 unakuta Ibenge yuko Ufaransa au yuko Kinshasa. Unaelewa? Sasa sisi walimu wetu, yani kwenye kuna hizi kauli sizipendi. Yaani viongozi wanaowaajiri wanakuwa kama wanawasaidia maisha.
Makocha wazao
Yani wanakuwa kama, yani kama tunakupa fadhila, yani kama tunakusaidia, yani wewe ukustahili kuwepo hapa.
Kama tumekupa fadhila hifadhi, wewe kustahili kuwa hapa. Na kuna muda nikwambia sisi tuna timu na shinda, nakwambia sisi tunajua kuna shindaje bwana.
No. Sasa Heshimu karia yao, heshimu professionalism yao.
Ulama.
Unaelewa? Sasa hicho ndicho ambacho kinasababisha ili dharau kwenye kazi zinakuwepo. Wewe ukinipa mi kazi kwa sababu ni kama unanisaidia, kuna siku nikisema nionyeshe kile ambacho mimi naamini kwamba hiki kiko sawa, tutapishana kwa sababu wewe unaamini wewe umenisaidia tu. Unanielewa sijui? Sasa walimu wengi wa Kitanzania kwenye timu nyingi wanazofundisha, viongozi wengi wanaona kama wanawasaidia, na ndio maana unaona ili kundi kubwa la walimu wa kigeni wanaendelea kujaa, ni kwa sababu hawa na kwenye kubishana. Unajua Kiingereza haubishani kwa umbea. Kiingereza kimenyoka nyoka. Kwa hiyo ni ili utengeneze mazingira.
Wozi nyingi.
Wozi, yes, no, you know, yani unazitafuta.
Sawa.
Lakini kwa mzawa ni rahisi kumwambia wewe sikiliza bana, kwenu pale.
Sawa Rashid. Mimi
Ulama ni sile muda dakika moja tu. Wakati tunawasema viongozi kwenye kuwatreat makocha wazao, tusiache kuwakumbusha wazao muhimu pia, ili na wao wajijengee heshima, ili wasifikiwe kwa dharau.
ndio.
Makocha wazao hawa kwenye mifumo yao ya kusoma, wengi walikuwa wachezaji kipindi cha nyuma, na tafiti inaonyesha Watanzania wengi hatuna elimu ya juu. Kuna muda nilisoma niliona sijui 80% sijui hatuna ile elimu ambayo standard. Sasa wao wana shida ya lugha. Mitaala ya ukocha inafundishwa Kiingereza. Wengi mule wanavyosoma wanamaliza, lakini hawi washindani kwa sababu maarifa na uwezo wa elimu hawajafika vile wanavyoweza kupokea.
Lu.
Umeelewa? Viongozi wetu wengine wanajua. Bwana, mimi nilisoma kozi ya ukocha na Rashidi. Rashidi, niko nampangia mimi. Rashidi mwambie mbinu hapo. Hamna kitu, ila ndo amefaulu. Kwa hiyo kesho mimi nitaka kumwajiri Rashidi, najua mpaka wake, simpi mshahara mkubwa kwa sababu najua Rashidi kichwani sio hivyo. Na mimi nakuwa niko karibu kumsaidia kupanga timu kwa sababu najua Rashidi, ila kwa sababu Rashidi ana cheti A kinachotakiwa kwenye ligi, makocha wengine kwa hapa hawana.
Hawana.
Kwa sasa akiwa mzao afu unafundisha vizuri, watu wanakuchukua. Kwa mfano mimi naamini kocha wa JKT Tanzania Ahmadi Ali, umekumsikia kwenye press anavyoongea ufundi, anavyoongea brain ya
Amadi.
Yes.
mchezo. Yule anaweza kufanya kazi Simba, Yanga, Azam kiufundi, hata wachezaji wakimzidi, kwa sababu ana mpango wa mchezo, ana maarifa, unaona shule ipo.
Kiufundi. Okay. Na ana utulivu.
Lakini kwa wengine inakuwa changamoto. Wapo walimu wakubwa tunawaheshimu,
Changamoto.
Na sasa basi.
tunaongea, lakini watu wakija pembeni wanatuambia huyo yule msaidizi wake ndio muhimu, ndio maana na amana, yani huyo.
Usimuondoe.
Sasa viongozi wengine wanamchukua kwa sababu wanajua kwa mazingira haya na unyeti huu, yeye ndo ana cheti cha A, ndo kinachohitajika kitaratibu, ila wengine hawana. Kwa ngoja niende naye, lakini macho yangu yapo kwake.
Sawa.
Si unaelewa?
Abissay, nimekupata vizuri, lakini yote ni messages ambazo tulikuwa tunajaribu kutazama makocha wazawa na makocha wa kigeni. Lakini bado upo na sisi viwanjani, tunakwenda kwenye mapumziko, tutarudi na tutaendelea.